Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Darasa jioni Jumatano Qur'ani inshallah, na tunapitia bado suratul Layl. Na'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Nimesema moja katika sababu za sura hii kushuka ni Mwenyezi Mungu kumsafisha nia ya Abu Bakar Siddiq as-Siddiq kwa kazi aliyoifanya, na hasa aya zenye kumtetea kuanza nini, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Ayat kama hizi ikikusudia sababu ya kushuka kwa mtu fulani, ila kusudio lake hasa kwa wakati wote mtu aina hii, man ata akatoa, wasaddaqa bilhusna, akasadikisha, man ata aliyetoa, wattaqa akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna akaliwafik lililo jema na kuamini kiyama na pepo na moto na hisabu. Huyu Mwenyezi Mungu anasema fasanu yasiruhu lilyusra, maisha yake yote tumfanyie mambo yake yawe mepesi kabisa. Kila jambo analofanya la kheri anaona raha kufanya, kinyume na yule ambaye alikuwa mgumu aliyekusudiwa kwenda motoni, kila jambo la shari ndio anaona raha. Fa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna, kinyume na yule kafanya ubakhili, kajiona yeye anajitosheleza, hataki msaada, hana haja na yote, hata Mwenyezi Mungu hana haja naye, akakadhibisha alhusna, lilo jema lote analikadhibisha, hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu anakadhibisha, Uislamu anakadhibisha. Fa naye pia fasanuyasiruhu, tutamfanyia njia yake taisiri, wepesi, lakini ile njia anayotaka ile usra ya kwenda nini, ya kumpeleka motoni, yawe mazito kwake. Yale mepesi ataona, yale ya kheri ataona mazito, yale ya shari ataona mepesi kuyafanya, na atazama katika kuyafanya. Na sura hii tumeelezea kwamba Abu Bakar Siddiq ndiye alikusudiwa, na tukasema kwamba katika Qur'ani nzima hakujatajwa fulani kwamba ndio yeye kwa jina, isipokuwa inatajwa vile vitendo alivyofanya, inajulikana kwamba hichi kakusudiwa fulani. Kama mfano tukisoma hal ata ala al-insan hina min ad-dahr, imekuja aya wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Aya hizi zimeshuka aliyefanya kitendo hichi ni Ali ibn Abi Talib na Bibi Fatma, na wao wakitaka kufuturu anakuja mlango na gongo, maskini anatoa, anakaa na njaa, anakunywa maji tu. Siku ya pili wanataka kula chakula chao, yatima anatoa. Siku tatu wamekaa mfululizo, siku ya tatu wanakuja katika wafungwa wale mateka asir, wanatoa na wao wanakaa na njaa, kunywa maji, haambii mtu.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema watu hawa wanaoitaka pepo kwa kila njia, wayutimuna taama, na wanalisha watu ala hubbihi, juu ya kupenda kwao chakula kile, wao wanakitaka, wao wana hamu nacho, wao hawana kingine ile hicho hicho, lakini wanalisha miskinan wa yatiman wa asira. Wanapotoa nyoyo zao zinasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni kwa ajili ya wajhi wa Mwenyezi Mungu, hatutaki mtusifu wala mtushukuru. La nuridu minkum jazaan wala shukura, la jazaa msitulipe wala kushukuriwa tutaki. Hawa alikusudiwa hasa ni Saidina Ali na Bi Fatma kama nilivyosema riwayat, lakini Mwenyezi Mungu anatoa mfano kwa yeyote mwenye kufanya hivi, anayetoa liwajhi llah. Hatutaki sisi kushukuriwa wala hatutaki jazaa kutoka kwenu. Basi wewe nakupa hata asante unashindwa kuniambia unataka nini asante? Wewe unataka asante yako, unataka jazaa na shukuru kutoka kwa, unataka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Ikiwa unataka kwa Mwenyezi Mungu usikae kwa ngoja kwake kwake mtu nao. Na ilipokuja katika aya nyingine yenye kutaja kuhusu Saidina Abubakar Siddiq, alipotaja kuhusu habari ya kwamba wale wenye kusadikisha walladhi jaa bisidqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliosadikisha Abubakar Siddiq. Lakini katika Sura Zumar, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, na aliyeleta kweli na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaddaqa bihi, na Abubakar Siddiq akanini, akathibitisha na kusadikisha ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Na sehemu nyingi hutaja kitu kakifanya sahaba, lakini hutajwa kwa ujumla, isipokuwa pahala pamoja tu katika Qur'ani nzima jina la sahaba lilotajwa peke yake, naye Zaid ibn Haritha katika Surat Ahzab, falamma qadha Zaid minha wataran zawwajnakaha. Taban kisa nyuma ni Zaid peke yake. Falamma qadha Zaid minha watara, alipokwisha haja yake na kumwacha Bibi Zainab binti Jahsh, zawajinaka, tukakuozesha wewe Mtume Muhammad, likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Na taban hatuko katika kueleza hisabi, lakini jina la pekee la sahaba yenyewe Zaid ibn Haritha ni mtumwa, alikuwa mtumwa akawachwa huru, anatajwa katika Qur'an na masahaba wakubwa wakubwa akina Abubakar Siddiq na kina Umar na kina Uthman na kina Saidina Ali na wengineo, kwa majina hawajatajwa, lakini vitendo vyao viko vimetajwa, lakini kwa ujumla. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hapa riwayat zinasema Abubakar Siddiq mwenye kusifiwa hapa, fama man ata wattaqa sadaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Na alafu ikaja ikamalizia aya huko baadaye akasema aya nini, wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alaina lalhuda wa inna lana lakhira. Asema faandhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa, na ataepushwa nao huo moto wenyewe al-atqa. Al-atqa nakusudiwa hapa pia Abubakar Siddiq. Yupi? Alladhi yu'ti malahu, anatoa mali yake, yatazakka, kwa ajili ya kujitakasa nafsi yake, na itakasa nafsi yake. Na Abubakar Siddiq alikuwa anapenda kutumia mali yake katika kuwafungua watumwa, kuwanunua watumwa, tena anachagua wale waliokuwa dhaifu, wanyonge, anaacha huru. Hata babake Abubakar Siddiq, Abu Quhafa, anaambia mwanawe, nakuona unapoteza mali yako yote, haraka ta'tiqu riqaban dhi'afan, watu madhaifu tu unawatoa unawacha huru. Falau annaka idha fa'alta ma fa'alt ataqta rijalan yamna'unak, lau ungelikuwa unafanya hivyo unavyofanya, badala yake Ukaacha huru wanaume madhubuti wenye watumwa, lakini wenye nguvu zao na ujana wao. Yamnaunaka, wakawa wanakulinda kwa yeyote atakayekuwa adui yako. Yamnaunaka wayaqumuna dunaka, na wanaweza kufanyia kazi zako. Faqala Abubakar, ya abata inni uridu wajha Allah, ya abata inni uridu wajha Allah, mimi nataka uso wa Mwenyezi Mungu, sitaki wanaume wenye nguvu zao wakanilinda, ulinzi wa Mwenyezi Mungu unanitosha. Nataka wale wadhaifu wanaoteseka wanahitajia huruma, hasa na Mwenyezi Mungu akatuonea huruma na sisi. Nataka hawa ambao hawa wakiingia katika dini basi thawabu zao nyingi sana. Naam, hivi ndivyo alivyomjibu babake. Naam, kwa hivyo alikuwa mali yake nyingi sana, alikuwa anatupa katika nini? Katika mambo ya kheri, akitumia katika mambo ya kheri. Na watu wakasema kwamba ndio kamtoa mtumwani Bilal kama tulivyoeleza kabla na wengineo, kama Bilal labda kwa sababu kuna msaada fulani alimfanyia kabla, kwa hivyo anamlipiza, lakini hajatoa liwajhillah, kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu anajibu, alladhi yuti malahu yatazakka, anatoa mali yake kwa kujitakasa, wala hajatoa hivi kwa ajili ya nini? Kujipendekeza kwa mtu au kwa lengo fulani anataka kwa mtu fulani, au kwa ajili ya kulipa wema aliofanyiwa na mtu. La, wama li ahadin, wala si kwa yoyote, indahu, kwake yeye, min ni'matin, kwamba alineemeshwa na mtu ikawa sasa hivi tujza, anategemea jazaa kwake, yani au kama anamlipa, yani hajafanya kwa ajili ya lengo lolote la kidunia. Li ahadin, ma li ahadin indahu min ni'matin illa tujza, illa isipokuwa nini? Illa jawabu yake kwa hapa ibtighaa, kwa kutaka wajha rabbihi, kwa kutaka. Na wajhi inapotumika hapa mara nyingi huwa ibtighaa wajhi rabbihi, ibtighaa ridha Allah, ridha rabbihi, kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu, kunataka nini? Kubul kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa akafanya kwa ajili ya hilo, na sisi tunajua akafanya kwa nia yake ya ikhlas ndani ya moyo wake, basi Mwenyezi Mungu anajibu wala saufa yardha, ataridhika naye, atakuja ridhika mwenyewe atakayoona yale malipo atakayopata kutokana na hii kazi anayoifanya Abubakar Siddiq. Wacha wanaosema wakakutafutia visababu na waseme, mimi najua umefanya liwajhi. Mwenyezi Mungu anatoa aya hizi kwa kusema kwamba nini, hata huu moto anasema kwamba kwanza kujuka sema inna alaina lalhuda, sisi juu yetu sisi kuwapa hidaya, sisi juu yetu sisi kuwatoa hidaya. Tunamuumba binadamu, tunampa akili, tunamuumba katika maumbile ya kujua hili haki batil, hili zuri hili baya. Alafu tunamletea mtume, tunamletea kitabu, bayinat, dalili zote, na watu wa kuwafahamisha haya yote ya kheri na mifano kadha wa kadha, na wameona namna gani mazingatio ya watu walioangamizwa kabla. Haya yote haya, inna alaina lalhuda, juu yetu sisi kumpa hidaya. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wa kuadhibu watu mpaka tulete nini? Tulete mjumbe. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wote uliokuja isipokuwa nini? Tumemleta katika umma ule mwonyaji wa kuonya. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatia motoni watu bure bure bila kuwaletea mtume, itakuwa naonea na Mwenyezi Mungu, hasha lillah. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wenu sio mwenye kudhulumu waja wake kabisa. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, rehema zake lazima na juu yangu. Kama nilivyomuumba binadamu lazima nimpe chakula chake, riziki yake. Kama nilivyomuumba binadamu lazima nimpe hidaya. Kama alivyosema kwamba nini, kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, wama min dabba, aina yoyote ya mwenye kwenda katika ardhi, mnyama yoyote, na akiwa bosi wao wanyama wote binadamu hata ma min dabbatin, hakuna chochote alati tadubu ala al-ardh, chenye kwenda katika ardhi, ila isipokuwa ala Allahi rizquha. Wewe tazama kila unachoweza kukitizama, ukitizama namna gani inapata riziki yake. Tazama lulu chungu, tazama ndege, tazama kila mmoja na riziki yake vipi anaipata. Tazama nyoka vipi riziki yake, tazama Utaona hata mmoja aumbwe na Mwenyezi Mungu alafu amwache bila chakula, na aina gani ya chakula chake kinapokuja, Allahu wahdahu alam, eh? Na Mwenyezi Mungu peke yake anapanga kila kitu kwa dalili, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala. Na ukiona qaul ala ni kubeba jukumu, ala yani jukumu. Aliposema inna alaina, hakika ni juu yetu, jukumu letu. Inna alaina nini? Lal huda, njia zote za kukuonesha hidaya Mwenyezi Mungu anakupa, alafu baadaye usifuate wewe. Akili kakupa, mifano kakupa, watu kukufundisha, darsa unazipata, mazingatio chungu zima yale unaokataa kufuata na wenye kufuata vipi kwa mwisho wao, halafu kisha usifate, utakuja kuulizwa, utoe hoja mwenyewe, ujibu makosa yangu mwenyewe. Hajakujieni nadhir, watasema amekuja, tumemkadhibisha, tukataa kataa, tukaambia hapo mbavu waongo hao. Sasa hivi tunaatarifu kama kweli amekuja na sisi wenyewe tunastahiki moto. Ala, wenyewe watasema haingieni sasa. Waqad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir, katika upotofu. Halafu qalu law kunna nasma' au naqil, ya tungekuwa tunasikia au tunapima katika akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu wa motoni. Fa'tarafu, wanakiri wenyewe, bidhambihim, kwa dhambi zao. Fasuhqan fabu'dan lilqawmi dhalimin. Kwa hiyo fasuhqan li ashabi sa'ir, watutumbukizwa katika moto hao watu wa nini? Watu wa sa'ir. Wakati anatumbukizwa hapo, wama yughni anhu maluhu idha taradda, mali zao, utajiri wao, nguvu zao, ujana wao, watumwa wao, kila wanachokimiliki chao, ma yughni anhu, haiwasaidii kitu na moto abadan. Idha taradda, anapodidimia kwenye moto hakitawasaidia kitu. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Naam, anaposema Mwenyezi Mungu inna alaina lalhuda, ni juu yetu sisi kuwapa hidaya. Kwa hivyo lililobakia, wa inna lana lalakhirati walula, mwisho na mwanzo, lana haki yetu, alaina juu yetu kutekeleza wajibu, halafu baadaye amri yetu sisi. Wa inna lana lalakhirata, tukuwasimamisha mbele yangu na kumpeleka huyu motoni na huyu peponi. Lana lalakhirata walula, pia toka kuumba ulimwengu wote wetu sisi wenyewe tumeumba dunia, tumeumba kila kitu, tumeumba wanyama, tumeumba miti, tumeumba nini, halafu tukakuumbeni nyinyi binadamu. Hata hivyo mimi mwenye amri sijakufanyeni chochote ila hidaya juu ya hidaya juu ya hidaya, na nikakupeni kila kitu na akili, nikakuleteni mtume, halafu yote mnakataa. La, hapo tena, hapo tena, inna lana la al-akhirata wal ula. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametuonya kwa ukali sana, fa andhartukum naran, nikupeni indhari, nimekuonyeni maonyo makubwa sana ya moto, taladha, wenye kuwaka kwa nguvu sana, na nikakwambieni kwamba moto huu mtakuja kuingia mkiwa mtafanya maovu. Al-ashqa, yote mwovu atauingia, la yaslaha, moto huu hatoingia ila isipokuwa al-ashqa. Wale al-ashqa, wale watu ovu, wale madhalim, kama kwamba umeumbiwa kwa ajili yao tu, la yaslaha illa wao tu, illa al-ashqa faqat. Wepi al-ashqa? Alladhi kadhaba wa tawalla. La yaslaha illa al-ashqa, hataingia ila yule mwovu. Al-ashqa mwovu kabisa, ashaqi mwovu, al-ashqa min mwovu zaidi, al-ashqa mwovu wa kupindukia mipaka, hakuna mwovu kama yeye. Al-ashqa akamchambua zaidi nani? Alladhi kadhaba wa tawalla. Mambo mawili haya, kadhib wa tawalla. Alladhi kadhaba, amekanusha, amekataa kumfuata mtume, amekataa kusema la ilaha illa Allah, akufuru billah, akasema hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna moto, mtu akishakufa ndio kishakufa. Kadhaba. Na kidhibi yake hii imemfanya ajivune na kutakabbar. Watawalla, Atawali ile kupa mgongo amri ya Mwenyezi Mungu na maonyo yote haya ni aina ya kibri, na kibri haimpeleki mtu peponi hata dakika moja. Hata tone ya kibri akiwa nayo moyoni, basi haimpeleki katika pepo abadan. Kwa hivyo kidhb alladhi kadhaba, kufru yake yote, watawalla, kiburi chake chote. Haya mambo mawili yakikutana katika nafsi ya mtu hakuna atapokwenda ila motoni tu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Alladhi kadhaba watawalla. Wasayujannabuha, ijtinab, kukaa mbali nayo. Innama alkhamru walmaisir walansab walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, kaeni mbali navyo. Ijtinab yani kukaa mbali navyo. Naam. Ijtanibu kathira min adh-dhann, ijtanibu min az-zina, maana yake msisogee, la taktaribu ilayhi, msisogee kabisa. Wasayujannabuha, atakayewekwa mbali na atakayeepushwa na atakayetengwa na akawekwa mbali nayo. Wasayajannabuha nani? Al-atqa. Al-ashqa kinyume chake al-atqa, ash-shaqi al-ashqa, attaqi mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, al-atqa yule mcha Mungu hali ya juu kabisa, yule mwema hali ya juu kabisa. Wasajannabu al-atqa, na mcha Mungu wa hali ya juu kabisa, al-atqa yupi atakayepusha moto? Alladhi yuti malahu yatazakka, mwenye kutia mkono mfukoni akatoa mali yake. Ujue basi kama huyu mtu kwanza hana kibri. La pili, anajua kwamba natoa hili ni wajibu kwangu mimi. La tatu, anajua kama mali kama sijatoa nitaweza kuadhibishwa nayo nikaunguzwa nayo. Anajua kama nikifanya jambo hili Mwenyezi Mungu ataridhika nalo. Najua nikifanya hivi Mwenyezi Mungu ataniepusha na maasi chungu zima, atanitakasa, atanisafisha. Na ndio kwa maana akasema alladhi yuti malahu, anatoa mali yake huku yatazakka, anajitakasa. Khudhu min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim, wasalli na wasalie, yani waombe dua. Khudhu min amwalihim sadaqa, chukua kutokana na mali zao sadaka yao na zaka, ili ni tutahiruhum wa tuzakihim, ziwatahirishe na kuwatakasa. Yani kama kutoa mali yako wewe ni kujitakasa nafsi yako. Na ataomba yule mtu aakhirishe akhiru ila ajalin qarib fa asaddaqa, ila tuwe sadaka wa kuna salihin, atakuwa mtu mwema baadaye. Ya Rab, kama utaniakhirisha leo kidogo tu. Wewe unafikiria kama nakuakhirisha siku moja tu, masaa 4 tu, utafanya nini? Akaambia toka duniani sasa. Wewe ufikiria tu. Taban hakuna kurudi, Mwenyezi Mungu kishaweka amri kwamba hakuna kurudi. Akiachiwa nenda basi toka, tunakupa masaa 4, saa 2 mpaka saa 6. Atakwenda nyumbani za watoto wake, au atakwenda zake benki akatoa hesabu zake zote. Atakwenda benki kwanza akatoa mali yake yote, akakaa ile dakika 5 nusu saa akishamaliza kila kitu. Kwa nini? Kwa ile neema kubwa aliona watu wenye kutoa. As-Siddiq anachukua cheo kikubwa baada ya mitume kwa ajili ya mali yake alikuwa akitoa bakishi kitu. Umar Khattab alikuwa anataka kushinda naye, akaambiwa leteni msaada. Akasema anachukua thuluthi ya mali yake, leo nataka kumuona Siddiq analeta nini. Akapeleka, na nini umebakisha kwa watu wako? Umebakisha thuluthi mbili kama hii. Anakuja Abubakar Siddiq analeta mali yote alikuwa nayo, nini umebakishia watoto wako? Akasema nimebakishia Allah basi. Abubakar Siddiq akatoa yote mali yake, alikuwa leteni mali zenu na Mtume sasa. Umar Khattab akasema leo nakuvulia kofia, baada ya leo sishindani na wewe tena. Maana alikuwa anakwenda kusaidia vizee usiku usiku, anakwenda katika majumba ya watu wazima wako peke yao, anakwenda kuwafagilia, kuwafulia, kuwachotea maji, wanaleta kisha enda zao. Wazee zamani wapati tabu, walikuwa na starehe kuliko walikuwa vijana. Watu wazima, watu wasalihin wanakwenda wasionekane na watu. Siku hiyo anakwenda Umar Khattab, anakuja kusaidia mama, mwenzio kishakuja. Siku ya pili anakwenda kidogo mapema kidogo, anakwenda mwenzio kishakuja.
Mwenzangu nani tena anayekuja kila siku akanitangulia? Siku hiyo akaenda kabana mapema, maana muona Abubakar Siddiq anaingia kidogo kidogo, ala, kumbe ndo wewe, mimi siwezi kushindana wewe hata siku moja. Abubakar Siddiq haijamtokea jua mtu wala kumkuchia jua, yani kutoka kwa jua na kukucha kwa jua kwa mtu yoyote, yani hajadhihiri mtu yoyote, bima maana alhadith, Allahu alam, yoyote alikuwa baada al-anbiya alikuwa bora kuliko Abubakar Siddiq. Hadithi kama hii imekuja, ma talat shams ala rajulin baada al-anbiya mithla Abi Bakr, yani kitu kama hivi hadithi yenyewe, Allahu alam. Na hii dalili ya kuonesha utukufu wa Abubakar Siddiq kwa support ya hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikipimwa mizani ya imani ya Abubakar Siddiq na imani ya watu wote, basi imani yake mtu mmoja huyu imezidi hata imani ya wengine. Hadha huwa Siddiq, hadha huwa Siddiq, na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo wasayannabuha al-atqa, na hapa nakusudiwa yeye huwa al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka, sio baada ya kutoa zaka, bimaana anajitakasa, yatazakka, wanajitakasa na dhambi zao ikiwa ziko hizo dhambi, bas khataya, makosa madogo madogo, wa sayiat, haya la budda minha, kullu ibn adam khata wa khairu khata'ina at-tawwabuna, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa na bora wa kufanya makosa ni wenye kutubu haraka. Naam. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hakuna sababu yote kwa anatoa kwa malengo fulani, kwa sababu kuna watu wanaweza kuja msikitini kwa sababu bosi wake kaingia msikitini leo na yeye atakuja kusali tena, atasali karibu naye amuone hasa kama yupo, atatawadha vizuri asali. Kama hayupo bosi yule, basi ndo kabisa wala hapiti msikitini. Kasali si kwa ajili ya kuja kusali, lakini kwa ajili ya nini? Aonekane yeye anasali na bosi wake. Kwa hivyo au kufanya jambo anatoa, fulani leo itabidi nizitoe leo pesa zangu. Haya bwana, mimi natoa 100,000 hii, lakini huko naungulika laki yangu ya leti ingelikuwa jaji ya shetani huyo kisha niona na siwezi nikawa nimebana pesa zangu, lazima na mimi nionekane nimetoa, na huko naungulika. Yani watu waliotajwa hapa, wama man bakhila wastaghna, hata anaweza kuwa mtu mu'min, lakini imani yake regarega, imani anaamini haamini hivyo kweli kuna kufufuliwa, kuna kufufuliwa, anasali kama watu, siku nyingine zinampita mwadhini na anaona tabu kusali, tia basi mkono mfukoni, anaona kama akitia mfukoni kutoa chochote, kutoa sadaka, kama kwamba anatoa roho yake, basi mkono unaacha wenyewe unatoka mtupu, hatoi, mgomo. Bakhila wastaghna, akajiona yeye kwamba nini, anajitosheleza. Kafir, na anaweza kuwa waumini waliokuwa na imani iliyoregea, sio waumini, waitwa Waislamu tu, lakini Uislamu wao nini, jina tu. Naam, na anaweza yote ambaye mwenye sifa hizi, man bakhila wastaghna, halafu akadhaba bilhusna, basi huyo anastahiki moto. Fasanyassiruhu lilusra. Kwa hivyo nafikiri sura hii itafahamika. Mara ijayo tutakwenda sura nyingine tena. Faandhartukum naran taladha, nimekuonyeni moto unaowaka sana. Taladha, unatoa flames, moto wake mkali sana, moto wa akhira. Wa innaha ladha nazaatan lishawa, kama ilivyokuja katika sura nini, Al-Ma'arij. Innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Na kwa hivyo moja katika majina ya moto ladha pia, au hapa naran taladha, unawaka sana, unawaka sana. Inshallah kwa hizi aya itakuwa leo kama tunapitia tena, ili tumeshapitia kabla, ili kufahamisha aya nyinginezo tu zaidi. Hadha wallahu a'lam.